Jana tulisoma maandiko katika Kutoka sura ile ya 5 mstari wa kwanza. Tutarejea pale. Biblia inasema hivi, Kutoka sura ya 5 mstari ule wa kwanza: hata baadaye Musa na Haruni wakaenda wakamwambia Farao, wakasema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, wape watu wangu ruhusa waende ili kunifanyia sikukuu jangwani. Farao akasema, Bwana ni nani hata nisikilize sauti yake na kuwapa Israeli ruhusa waende zao? Mimi simjui Bwana, wala sitawapa Israeli ruhusa waende zao. Umesikia maneno haya? Mimi simjui Bwana, lakini Bwana ni nani hata nisikilize sauti yake? Nataka unisikilize kwa makini, kuna mambo mengi nataka niyaongee hujawahi kuyasikia mahali popote kabisa. Nataka nianze na kukueleza kwamba Farao ni jina la cheo cha mkuu wa nchi aliyekuwa akitawala Misri. Farao, jina Farao ni jina la cheo cha mkuu wa nchi aliyekuwa akitawala katika nchi ya Misri. Na hili ni jina walilolichukua kutoka kwa Wayahudi ambalo lilikuwa linamaanisha mfalme. Mfalme. Kwenye Biblia jina Farao limetajwa mara 235 kwenye vitabu vya Agano la Kale. Kwenye Biblia jina Farao limetajwa mara 235 kwenye vitabu vya Agano la Kale.
Na mara 5 kwenye vitabu vya Agano Jipya. Mara 235 vitabu vya Agano la Kale jina Farao linatajwa. Mara 5 vitabu vya Agano Jipya jina Farao linatajwa. Kwa hiyo kwa ujumla wake jina Farao kwenye Biblia linatajwa mara 240. Wakizungumzia ama wakizungumziwa au mafarao wakuu mbalimbali waliotawala nyakati mbalimbali kuhusiana na wana wa Israeli kwa wema ama kwa ubaya. Lakini pamoja na kwamba neno Farao limetajwa mara 240 katika Biblia nzima, lakini majina halisi ya hao watawala yaliyotajwa katika Biblia ni mawili tu. Kwenye Biblia mafarao wawili walitajwa kwa majina yao. Wengine ambao Biblia inawazungumzia mafarao zaidi ya 13 ama 12 wanatajwa tu kama farao. Tuwaangalie hawa mafarao wawili ambao wanatajwa kwa majina yao katika Biblia. Wa kwanza anaitwa Farao Hofra. Hofra. Yeremia 44 mstari wa 30, Farao Hofra. Farao Hofra, spelling yake ni Hofra. Hofra. Anaitwa Farao Hofra. Yeremia 44 mstari wa 30. Biblia inasema hivi katika Yeremia 44 mstari wa 30, natumai tumefika sote nafikiri pale. Bwana asema hivi, tazama, nitamtia Farao nani? Hofra, mfalme wa wapi? Wa Misri, katika mikono ya adui zake na katika mikono yao wamtafutao roho yake, kama vile nilivyomtia Sedekia mfalme wa Yuda katika mikono ya Nebukadreza mfalme wa Babeli, adui yake aliyemtafuta roho yake. Umemwona hapo nani anatajwa? Farao. Farao nani huyo? Hofra. Farao wa pili anahitajwa kwa jina lake, anaitwa Neko. Anaitwa Neko, Farao Neko. Alikuwa mfalme Farao anayeitwa Neko. Yeremia 46, mbele kidogo tu pale. Yeremia 46 mstari wa pili. Maandiko yanasema hivi: na katika habari ya Misri Habari ya jeshi la Farao nani? Neko mfalme wa Misri, lililokuwa karibu na mto Frat katika Karkemish, ambalo Nebukadneza mfalme wa Babeli alilipiga katika mwaka wa 4 wa Yehoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda. Umeona hawa mafarao wawili wanatajwa kwa majina yao. Kwa sasa wengine ukisoma Biblia unapoona Farao, saa ingine unajua Farao ndio huyo huyo. Najua katika jambo ambalo watu wengi walifahamu, Farao aliyemkimbia Musa sio Farao aliyemrudia Musa. Lazima upate shule hiyo ndio ujue. Kwa sasa wengine unaweza kufikiria yule Farao aliyekuwa anakaa na Musa, Musa alipoondoka, Musa alipokutana na Mungu kuambiwa kurudi Misri, unafikiria ni Farao yule aliyemwacha. Kwa nini? Kwa sababu linatajwa jina nani? Farao. Sasa kwa muda wangu sasa sio rafiki, nitajitahidi kukupa tofauti ya mafarao ikiwezekana watano, ili kukuonyesha huyu sio huyu, huyu sio huyu. Na nitakuonyesha aliyeachwa na Musa sio yule aliyekutwa na Musa, aliyemchukua Yusufu sio yule aliyekuwa na Musa. Shule inakaa hiyo. Najua hapo njia hiyo hujai kupita kwa kweli. Vizuri sana. Naanza Farao wa kwanza anayetajwa katika maandiko ni Mwanzo sura ile ya 12 mstari wa 15. Ngoja nikupe data hizi zitakusaidia mtumishi wa Mungu kwa ajili ya mambo fulani fulani ya uelewa. Angalia kwa mfano, tumefika Mwanzo. Huyo ni Farao wa kwanza anayetajwa katika maandiko. Mwanzo sura ya 10 na ngapi jamani? 12 mstari wa 14 mpaka mstari wa 15. Na mimi kwa kukomboa muda nitakuwa nasoma haraka haraka kidogo ili niende kwenye kusudi langu la leo. Maandiko yanasema hivi: basi ikawa Abraham alipofika Misri, wa Misri wakamuona huyo mwanamke ya kwamba yeye ni mzuri sana. Mkuu wa Farao wakamuona, nao wakamsifu kwa nani? Kwa Farao. Basi yule mwanamke akachukuliwa nyumbani kwa nani? Kwa Farao. Huu ulikuwa ni wakati wa Ibrahimu na ulikuwa mwaka 1920. Kwa hiyo tunamuona Farao wa kwanza anatajwa katika maandiko na anatajwa kumchukua mke wa Ibrahimu. Jambo la pili, Farao mwingine. Nataka niwatofautishie hapo. Farao mwingine. Huyu Farao anatajwa katika Mwanzo 37 mstari wa 36, ule mstari wa mwisho kabisa. Huyu Farao alikuwa ni Farao ambaye akida wake alikuwa ni Potifa. Huyu Potifa ndiye aliyekuwa mwalimu wake Yusufu, kwa sababu Yusufu alipoenda Misri alikuwa chini ya Potifa. Si tunakumbuka hivyo? Haya, Mwanzo 37 mstari wa 36. Mwanzo 37 mstari wa mwisho kabisa ule wa 36 unasomeka hivi: nao wa Midian wakamuuza huko Misri kwa nani? Kwa Potifa, akida wa nani? Wa Farao. Mkuu wa nani? Mkuu wa askari. Kwa hiyo Farao aliyekuwa anamchukua Sara sio Farao aliyekuwa amempandisha Yusufu. Mmenipata mpaka hapo eh? Sina muda wa kuwatajia majina kwa sababu jumla ya mafarao wote waliotawala Misri ni 170. Na kulikuwa na mafarao pia wanawake. Mmojawapo farao mwanamke maarufu sana anaitwa Cleopatra. Wewe kusikia jina hilo? Wanasema alikuwa mrembo wa tabia na sauti, ila sura yake ilikuwa nzito kidogo. Lakini mafarao wanaotajwa katika maandiko ni mafarao 12 au 13. Ndio hawa tunaoangalia. Mmenipata eh? Hatuwaangalia ni wale wote, tunawaangalia wale wanaohusiana na Bible. 170. Lakini wale wanaotajwa na Biblia ni 13. Jamani, mpaka hapo tuko pamoja ndugu zangu? Haya. Tumeona Wamidiani walimuuza Yusufu kwa Farao mwingine. Huyu ni Farao wa pili, sawa eh? Tuko sawa mpaka hapo? All right. Nitakupa maandiko pia mengine kama utapenda. Mwanzo 39 mstari wa kwanza. Lakini pia Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 10 hadi 13. Ya mstari wa 10 na mstari wa 13. Huu ulikuwa ni mwaka gani? Mwaka 1728. Na watu wengine wanasema huyu Farao tunayemsoma katika Mwanzo 37 alikuwa ni mtoto wa Farao tunayemsoma katika Mwanzo 12. Mmenipata ndugu zangu eh? Farao watatu. Huyu ni Farao maarufu sana Katika maandiko ni Farao asiyemjua Yusufu. Umewahi kusikia maneno hayo? Kwa hiyo hiyo inakupa tofauti ya mafarao. Manake Farao aliyekuwa anamjua Yusufu alifariki, akaja Farao mwingine asiyemjua Yusufu. Najua hiyo kauli mnaijua sana, ni Farao asiyemjua Yusufu. Hii inakupa sentensi, sio yule aliyekuwa anafanya kazi na Yusufu. Huyu ni Farao wa tatu. Anatajwa katika Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 18. Akainuka Farao. Labda nisome Matendo hiyo nzuri zaidi. Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 18. Maandiko yanasema hivi. Mmefika? Hata mfalme mwingine akainuka juu ya Misri asiyemfahamu nani? Yusufu. Pia ukisoma Kutoka sura ya 1 mstari wa 8. Kutoka sura ya 1 mstari wa 8. Utaona ameinuka Farao mwingine asiyemjua nani? Yusufu. Huyo ni Farao wangapi? Watatu. Kwa hiyo nimekupa ufafanuzi. Farao wa wakati wa Ibrahimu sio Farao wa wakati wa nani? Wa Yusufu. Lakini Farao wa wakati wa Yusufu sio Farao wa wakati wa Musa. Shule inaenda hiyo. Sasa huyu Farao asiyemjua Yusufu, jina lake alikuwa anaitwa Ahmose. Inaandikwa Ahmose, Ahmose. Hebu semeni Ahmose. Hapo umemtaja Farao asiyemjua Yusufu. Sasa kwa sababu ya muda wangu nikupe Farao wangapi? Wanne. Nikupe watano kwa haraka, eh? Yeah. Kwa hiyo huyo ni watatu. Ahmose, Ahmose, Ahmose. Kesho tukipata nafasi nitakwambia kwa nini huyu Farao alikuwa hataki kumjua Yusufu, nitakwambia. Farao wa nne anatajwa katika Kutoka sura ya 5. Huyu ndio tunayemsoma sasa. Tumemsoma pale Kutoka sura ya 5 mstari wa kwanza hadi mstari wa 14 na mstari wa 31. Wafalme wa pili 17 mstari wa 7. Umenipata mpaka hapo, eh? Nimekupa maandiko kibao, eh?
Kama mvua. Nehemia 9:10 wanamwongelea huyu Farao aliyekuwa sifa yake, huyu Farao wa nne. Huyu ni Farao ambaye aliwazuia Waisraeli wasitoke Misri. Huyu ndio tutakayemzungumzia, anayewazuia Waisraeli wasitoke wapi? Misri. Unajua, yani mafarao matendo yalikuwa yanatofautiana. Yule watatu Amose, yule watatu ni Amose. Amose naye tutamzungumzia katika Kutoka, na nataka nimrudie yule alafu nimrudie na huyu, alafu tupate picha vizuri. Farao wa tano, huyu Farao wa nne alikuwepo mwaka 1491 kabla ya Kristo. Huyu nimekupa Nehemia 9:10, Zaburi 135:9, Waebrania 11:27, Warumi 9:17. Maandiko ni mengi, nafikiri wewe una haja ya kuyachukua yote. Yanamuelezea huyu Farao ambaye alikuwa anawazuia wana wa Israeli wasitoke wapi? Misri. Farao wa tano kwa leo. Huyu ni Farao aliyekuwapo katika kipindi cha Daudi. Wafalme wa Kwanza sura ya 11 mstari wa 18 mpaka mstari wa 22. Mwaka gani? Mwaka 1030. Wafalme wa Kwanza sura ya 11 mstari wa 18 hadi mstari wa 22. Utamwona hapo Farao aliyekuwa kipindi cha Daudi. Tuko pamoja mpaka hapo? Vizuri sana. Farao wa nne, nimekupa maandiko. Nimesema Farao wa nne anaitwa nani jamani? Sijasema jina. Ehe, watatu ndio anaitwa Amose. Amose. Farao wa nne, Kutoka sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 14. Tayari? Wafalme wa Pili 17 mstari wa 7. Tayari? Nehemia 9:10. Tayari? Zaburi 135 mstari wa 9. Tayari? Warumi 9 mstari wa 17. Waebrania 11 mstari wa 27. Huyo ni Farao wa nne jamani, sawa? Kwa kukomboa muda, wana majina yao hawa ningeweza kuwatajia, lakini mimi nataka nilende kwenye lengo langu kwanza. Na majina yao ni magumu sana. Hawa wengine hawa. Twende Farao wa tano. Si nimewaambia Farao wa tano alikuwepo nyakati za nani? Katika kipindi cha Daudi. Wafalme wa Kwanza 11 18 hadi 22. Sawa? Vizuri sana. Sasa mwaka 1030. Kesho tutaendelea na trendi za mafarao hawa. Na kwa sababu ni semina ya Pasaka, unasema kwa nini leo mchungaji umedili na mafarao? Nitakwambia kitu. Kwanza, kitu ambacho watu wengi hawakifahamu, Farao walikuwa ni miungu.
Walikuwa wanakuwa treated kama miungu. Sasa nataka nikupe sentensi fulani nzuri. Yaani naona muda leo kama umekasirika sana muda. Nilikuwa nataka nikuonyeshe Farao aliyekuwa anadili na kina Musa ni yule Farao aliyeinuka asiyemjua nani? Yusufu. Angalia Kutoka sura ile ya kwanza na mstari wa 7 hadi mstari wa 14. Mmefika eh? Maandiko yanasema hivi: na wana wa Israeli, kwanza juzi jana niliwaambia kwamba wana wa Israeli walikuwa wanakaa mji unaitwa Goshen. Sawa eh? Goshen. Utaona huo mji katika Mwanzo 47 mstari wa kwanza na mstari wa 6. Mwanzo 47 mstari wa kwanza na mstari wa 6. Wana wa Israeli walikaa Goshen. Anajiuliza sasa yule Farao aliyekuwa amekaa na Musa alienda wapi? Alifariki? Hebu ngoja tusome story. Tumefika mstari wa 7 jamaa. Na wana wa Israeli walikuwa na uzazi sana na kuongezeka mno. Hebu semeni uzazi sana na kuongezeka mno. Ehe. Na kuzidi kuwa wengi, na wakaendelea na kuongezeka nguvu, na ile nchi ilikuwa imejawa na wao. Sasa kuna vitu hapa nataka niongelee kidogo kuhusu Farao. Farao alikuwa mtu, lakini kwa nyakati hizo Wamisri walikuwa wanamtreat kama Mungu. Farao alikuwa anajua kwa sababu mimi ni mtu, niko mahali pamoja, ningetamani kupata watu watakao nisaidia vitu ninavyotaka viendelee kufanyika mahali sipo. Umenielewa eh? Ndio linakuja wazo la wasimamizi wa kumsaidia Farao mambo yaendelee hata kama hayupo, yaendelee kama anavyotaka. Ndio tutawaona katika sura ya 5 ya Kutoka wasimamizi. Lakini tatizo la kwanza ambalo shetani analikataa kwenye maisha ya watu, ndio tatizo hilo hilo Farao alilikataa kwa Waisraeli. Alikataa nini? Alikataa wasiongezeke. Alikataa wasiwe na nguvu. Shetani kila siku anawakataa watu wasiongezeke, wasistawi, wasipanue mipaka.
Kwa nini anataka watu wadumae? Mtu aliyedumaa hawezi kuwa mtu mwenye furaha hata siku moja. Kwa hiyo shetani anatumia kuwadumaza watu, kuwanyang'anya furaha. Mtu mwenye furaha ni mtu anayeongezeka, ni mtu anayestawi, ni mtu anayechanua. Mtu anakuwa na furaha, mambo yake yanamwendea vizuri. Kweli ama si kweli? Kweli. Kwa hiyo moja kati ya jambo alilolikataa Farao ndilo jambo analolikataa shetani. Anasema hawa watu wameongezeka, hawa watu wanakuwa na nguvu, kwa hiyo tuwatendee watu hawa kwa akili. Labda tusome kidogo ndugu zangu pale mstari wa 8. Twende mstari wa 8. Basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri, asiyemjua nani? Anaitwa nani jina lake leo mmelijua? Amose. Hebu sema Amose. Kama Mkongo vile. Akawaambia watu wake, angalieni, watu wa wana wa Israeli ni wengi, tena wana nguvu kuliko sisi. Haya, na tuwatendee namna gani? Kwa akili. Tusilete vurugu, ni wengi hawa. Matendo yetu yawe matendo ya akili. Ndivyo shetani anavyowatendea Wakristo, anawatendea kwa akili. Namna gani? Wasije wakaongezeka, tena ikatokea vita, wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii. Basi, hebu sema basi. Sema tena. Wakafanya nini? Wakafanya nini? Akili hiyo, wakafanya nini? Wakaweka wasimamizi. Sio akawepo Farao juu ya jambo hilo, no. Amos akasema hapa tuwatendee kwa akili. Akili gani? Tuwawekee wasimamizi. Wasimamizi ni wabaya kuliko Farao. Ikawaje? Wakapewa mwongozo, Tuwawekee wasimamizi juu yao. Wafanye nini na wao? Wafanye nini? Kwa nini? Na nini? Na kumjengea Farao miji ya kuwaweka akina, ya kuwekea akiba. Umeona huo mji unaitwa Pitom na nini? Ramesses. Ramesses. Tuwawekee wasimamizi. Wasimamizi watakao wazuia kuongezeka. Na kuna mmoja anaitwa maarufu sana yule Pua. Mnamjua Pua? Mnamkumbuka? Au hamumjui? Mnamjua fundi yule. Alikuwa anamcha Mungu. Jina lenyewe zito ila anamcha Mungu. Akaambiwa sasa wewe, kwa sababu hawa Waisraeli wana nguvu ya kuzaa kabla hatujawafikia, ukimuona mtoto wa kike aishi, akiwa wa kiume ua. Kumbe kawapa hawa kwenye hicho kitengo wanamcha Mungu. Kwa nini wanamuua wa kiume wanamwacha wa kike? Akili. Umeelewa? Akili hiyo. Mwanaume anabeba identity ya ukoo. Kwa anataka kudhibiti hiyo isiendelee, wabaki wanawake. Wanawake wakiolewa wanakumbuka hata ukoo sasa. Si umebadilika ukoo?
Kwa hiyo unaona akili hiyo? Tuwawekee wasimamizi. Sasa unaweza kuona huyu Farao Amose ndiye aliyezaliwa sasa nani? Musa. Kwa Farao huyu. Kwa hiyo Musa akakuwa kwa Farao huyu. Mnajua alichukuliwa, si ndio? Lakini plani ya kuzuia watu kwa akili haikubadilishwa. Ndio maana shetani anampa mtu ndoa, anamnyang'anya furaha. Anampa mtu ndoa, anamnyang'anya watoto. Umeelewa sije? Akili hiyo. Unapata hiki, unanyang'anywa hiki. Sijui kama tunaenda vizuri. Kwenye hili darasa letu tunataka tufungue milango uongezeke. Tunataka tufungue milango uwe na nguvu. Uwe na nguvu za kiroho. Uwe na nguvu za kiuchumi. Nasema uwe na nguvu za network. Uwe na nguvu za connection. Hilo ambalo shetani analikataa tunataka lije kwako kwa jina la Yesu. Kumekuwa na wasimamizi wanaofuatilia ongezeko lako, mafanikio yako, kuinuliwa kwako, alafu wanakutendea kwa akili. Mpe biashara, mnyang'anye wateja. Mpe wateja, mnyang'anye biashara. Yapo hayapo? Mpe kazi ya kufanya, alipwe kidogo, ama alipwe kwa kidogo kidogo. Kuna mtu anafanya kazi, anakuwa na malengo nayo, akimaliza wamepatana vizuri, anaanza kupewa kidogo kidogo. Anadai milioni 1, siku hiyo ya kazi yenyewe anapewa laki. Kazi ikaribia kuisha anapewa laki na nusu. Kazi ikiisha anaambiwa subiri kidogo, atapewa 50. Baada ya muda tena atapewa 80. Baada ya wiki ngapi tena atapewa 90. Hamjawahi kuona kitu kama hiyo? Hela anapewa, lakini namna anavyopewa ye mwenyewe hawezi kujua kama wanamtendea kwa akili, kwa sababu hawataki apate milioni 1 yote, atafanya kitu kinaeleweka. Kwa hiyo dawa apate milioni 1, lakini apate vifungu vifungu kidogo kidogo. Hilo ndio maana leo tuko kwenye semina hii tunakataa hiyo. Nasema tunakataa hiyo kwa jina la Yesu. Tunataka mambo mazima mazima. Sema kwa jina la Yesu Kristo, kila msimamizi aliyewekwa kwenye maisha yangu ili kunikwamisha, leo namkataa, leo anaondolewa katika jina la Yesu. Leo anaondoka. Sema we ondoka, we. We ondoka we, kwa jina la Yesu Kristo. Wanakutendea kwa akili. Haiko hiyo? Ipo. Ni nani kazi yao hao? Wasimamizi. Wanakupa amani, wanakunyang'anya muda wa maombi. Tuwatendee kwa akili. Amose alianza kuua watu Kwa nini anawaua watu? Anazuia ongezeko. Anazuia wao kuwa na nguvu. Kwa sababu mtu aliyeongezeka na mwenye nguvu hanyanyasiki, hazuiliki. Umeelewa? Lakini Maisraeli yaliongezeka, yakawa mengi, yakawa na nguvu. Aliposimama Amos anasema tuanze kudili nao. Ashachelewa, tayari yana nguvu, tayari yako mengi kuliko wao. Nataka kusema shetani ataachia maisha yako, utaongezeka. Nasema ataachia maisha yako, utaongezeka. Ataachia hatima yako, utaifikia. Na kama kuna jambo Mungu anataka kulifanya, atalifanya zima zima katika jina la Yesu. Sasa nataka kupiga hatua fulani kwa dakika chache hizi. Kesho nitakuja kuwaonyesha yule Farao huyu Amos alipofariki, alikuja Farao mwingine. Ndiye yule Farao sasa tunamsoma, aliyekuwa anazuia Waisraeli wasiondoke kwenda wapi? Ni Farao wangapi kwenye darasa letu? Ni wanne. Sentensi nzuri ni kwamba yule Farao Amos alipokasirishwa na matendo ya Musa, Musa akakimbia. Mnakumbuka Musa alifanya jambo, alimuua Misri na kumzika katika mchanga. Kwa hiyo Farao aliyekuwa anamtafuta Musa ni nani? Amos. Anatafuta roho ya Musa. Sasa unajua maandiko yanasema waziwazi, Mungu anamwambia Musa, Bwana Musa, yule Farao aliyekuwa anatafuta roho yako amefariki. Na mimi nataka kutangaza wale wanaotafuta roho yako watatangulia. Nasema wale wanaoitafuta roho yako watatangulia. Nasema hawatafanikiwa, watatangulia katika jina la Yesu. Inasemwa hivyo katika Kutoka sura ya 2. Mungu anamwambia Musa, Musa, wale waliokuwa wanatafuta roho yako wale wamefariki. Sasa unaweza ukarudi. Sasa aliporudi, ndio sasa amerudi sura ya ngapi hiyo? Ya 5. Anakutana na Farao. Anamwambia Bwana wa majeshi asema hivi, wape watu wangu ruhusa waende zao. Jamaa anasema mimi simjui Bwana, wala siwezi kuwapa Israeli nini? Ruhusa waende zao. Ikawaje sasa? Piga kelele, sema ikawaje sasa? Ndipo Mungu alipoamua kulazimisha sawa sawa na Kutoka 12 mstari wa 51. Mungu akafanya sawa sawa na Kumbukumbu la Torati 26 mstari wa 8. Tumesoma jana ule. Sasa nataka kufanya story short, yani muda wangu leo umekasirika sana. Ndipo Mungu akaamua kumlazimisha Farao anayewazuia Waisraeli wasiondoke. Umeelewa? Kila siku shetani anakuzuia wewe usiondoke ukawa na maisha huru. Usiondoke ukawa na maisha ya baraka. Usiondoke ukawa na maisha yenye furaha. Anakuzuia kila siku usiondoke. Kazi anayofanya Farao ndio kazi anayofanya shetani. Kwa hiyo dawa sio kumuomba ruhusa Farao, dawa Analazimishwa akuachie. Tuko pamoja mpaka hapo? Kwa hiyo Mungu anamtuma Musa kwa hizo ishara na mapigo 10 mbele ya Wamisri mpaka Farao alipowapa ruhusa kuondoka. Wiki hii watakupa ruhusa kuondoka. Wiki hii watakupa ruhusa unyonyeshe mtoto wako kwa amani. Wiki hii watakupa ruhusa uhesabu pesa zako kwa furaha. Kwa nini? Tutawalazimisha kwa jina la Bwana. Ikawaje? Yalianza mapigo 10. Haya mapigo 10 hayakuwa tu mapigo, yalipangwa na Mungu kwa utaratibu. Na haya mapigo 10 yalikuwa yanapiga kiburi na jeuri ya Farao. Watu jeuri, watu wenye kiburi huwa kuna vitu wanajivunia. Uongo kweli? Anajivunia uchawi, anajivunia mganga. Unajua kusikia mtu anasema kabisa, mimi nina mganga wangu bwana. Mimi na mganga wangu bwana. Wewe utaniambia nini? Nitaenda kumuona mtaalamu wangu. Kwenye hii ibada tutamuua mtaalamu wake. Haujanisikia? Anasema kwenye hii ibada atakufa mtaalamu wake. Mungu anapiga wanachojivunia kwa jina la Yesu, watabaki empty handed. Kwa hiyo Mungu alianza na pigo la kwanza katika mapigo 10. Alikuwa anapiga miungu inayompa Farao jeuri. Umenielewa? Na kwa nini Mungu aliamua kutia mapigo namna hiyo? Haya mapigo 10 yalikuwa yamepangwa kwa utaratibu ili kuwapiga miungu wa Misri, wale miungu wakuu mpaka miungu wadogo. Na kwa nini Mungu aliamua kupiga miungu hawa wakuu? Mungu, mambo matatu nataka niongee mawili leo, kwa sababu muda leo umeleta matatizo makubwa. Kwa nini Mungu aliamua kuleta mapigo kwenye miungu ambayo ilikuwa inampa jeuri Farao? Moja, yale mapigo yalikuwa na maana gani? Moja, kuwafundisha Wamisri na Farao kuwa Mungu ndiye Mungu pekee anayestahili kuabudiwa na Mungu wa miungu. Umeona makusudi ya mapigo hayo? Kusudi la kwanza, kuwafundisha Wamisri na Farao kuwa Mungu ndiye Mungu pekee anayestahili kuabudiwa na Mungu wa miungu. Hebu sema Mungu wa miungu. Vizuri sana. Kutoka sura ya 9 tutasoma, nataka tu uandike Kutoka 9 mstari wa 13 mpaka mstari wa 16. Na Kutoka sura ile ya 10 mstari wa kwanza. Na Kutoka sura ya 11 mstari wa 3. Jesus, nataka tuombe. Kutoka sura ile ya 9 mstari wa 13 mpaka mstari wa 16, labda kwa haraka. Bwana akamwambia Musa, ondoka asubuhi na mapema, ukasimame mbele ya Farao, Umwambie Bwana Mungu wa Waebrania asema, wape watu wangu ruhusa waende ili wanitumikie. Nitaleta mapigo yangu yote juu ya moyo wako na juu ya watumishi wako na juu ya watu wako, ili upate kujua ya kuwa hapana mmoja mfano wa mimi ulimwenguni wapi mote. Kwa kuwa wakati huu ningekwisha kunyosha mkono wangu na kukupiga wewe na watu wako kwa tauni, nawe ungelikatiliwa mbali na kuondolewa katika nchi. Lakini nilikusimamisha wewe kwa sababu hii. Sababu gani? Ili nikuonyeshe uwezo wangu, tena kwamba jina langu litangazwe katika dunia yote. Yaani kuna mambo semina hii Mungu atafanya ili aonyeshe nguvu zake na jina lake litangazwe duniani wapi? Kote. Aseme huyu ana Mungu. Ni Mungu ndiye aliyemtetea huyu. Anasema tumekuua mara nyingi tu, lakini wapi? Kwenye mambo yetu tunakuua kabisa. Tukiamka asubuhi tunaona umetoka kwenda kununua mihogo. Yaani maana yake hujafariki. Sijui kama unanielewa. Kwa nataka nikwambie kuna kitu watu wanafanya kuhusu wewe, lakini Mungu anataka kujidhihirisha. Mungu anakusimamisha pale ili watu wote wajue ya kwamba yuko Mungu aliye hai, yuko Mungu wa miungu, yuko Bwana wa mabwana, yuko mfalme wa wafalme, anatupanda pale katikati yao. Sijui kama unanielewa. Ndio maana Waisraeli walipokuwa wanapigwa vita walikuwa wananyanyasika, lakini walikuwa wanaongezeka, lakini walikuwa wanaongezeka, wanaongezeka nguvu, wanaongezeka kuzaa, wanaongezeka utisho. Ndivyo itakavyokuwa kwako kwa jina la Yesu. Kadri wanavyoshindana na wewe ndivyo unang'aa, ndivyo unaongeza nguvu, ndivyo unaongeza mwanga. Karabosakaba. Hey Jesus. Watatokeza hadharani, watasema bila aibu. Sasa ndio maana kila siku kanisani piga tunamaliza, ukashangaa tumerudi, umerudi kule kule. Hivi nani alikurudisha? Nataka nikuhakikishie, hapa tukikataa kitu kuzimu wanasalimu amri. Hapa tukitoa amri kuzimu wanafuata amri hiyo. Hapa hawawezi kushindana na amri hiyo kwa jina la Bwana. Ndivyo nataka nikuhakikishie. Nataka maeneo ambayo unapata nayo tabu sana, hayo maeneo mkono wa Mungu ufike kwenye maeneo hayo. Yale maeneo ambayo unapata nayo tabu, nataka mkono wa Yesu Kristo ufike kwenye maeneo hayo kwa damu ya Yesu. Nataka neema ya Bwana ikuangazie wewe na familia yako, iangazie unachofanya, uangazie mipango yako, iangazie hatua zako, iangazie kwa damu ya Yesu. Hakuna mtu atamchukua mtu hapa. Watakiri. Mungu anamwambia Farao, wewe ningetaka kukuua, ningeshakuua muda, ningekupiga tu tauni, ila nimekusimamisha nikuonyeshe uwezo wangu, alafu ujue mimi ni Mungu wa miungu. Tuna Mungu wa miungu, tuna Mungu mwenye uwezo. Amen. Tunaye Mungu mwenye uwezo. Watafanya wanachofanya, hawatapenya, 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 hawatapenya. Kwa watoto hawatapenya, kwenye biashara hawatapenya, kwenye afya yako hawatapenya, kwenye maombi yako hawatapenya, unapoishi hawatapenya. Nasema hawatapenya. Farao hakupenya na wao hawatapenya. Maisha yako hawatayapenya. Unalindwa na damu ya Yesu, hawatapenya. Nasema hawatapenya, nasema hawatapenya, nasema hawatapenya. Wachawi hawatapenya, Mapepo hayatapenya, magonjwa hayatapenya, upinzani hautapenya, roho ya kudumaa haitapenya, mauti hayatapenya. Naweza kusimama, muda wangu sio rafiki kabisa leo. Nani anakuzuia usipanue mipaka? Kumekuwa na shida kubwa ya watu wa Mungu kuongezeka katika baraka. Yaani kumekuwa na shida kubwa sana watu wa Mungu kuongezeka katika baraka. Kaka, wewe ziache tu hizo. Wewe ziache tu. Hii semina tukimaliza, wale wanaokuchezea watakuja hadharani. Nakwambia watakuja hadharani. Watasema wewe sio mtu mzuri, wewe sio mtu wa kawaida. Umenipata? Nataka tumuombe Mungu. Unaomba tu kwenye kiti chako. Si Mungu anaweza kuimba wewe Bwana, wewe wanitosha.
Ila hatua zangu wazijua wewe Bwana, wewe Bwana, wewe wanitosha.
Wewe Bwana, wewe wanitosha.
Kila hatua, kila hatua zangu wazijua wewe Bwana,
Ila wewe Bwana,
wewe wanitosha. Kila hatua, kila hatua wewe wazijua
jua
Bwana, Bwana, kila hatua zangu.
wewe ila
Weza kunyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu. Wewe Bwana, wewe Bwana, wewe
tosha.
kila hatua
Ila hatua
wewe
jua
Bwana,
wewe Bwana,
wewe Bwana,
tosha.
kila hatua
Hatua
Kandorobo shekere. Wewe Bwana,
wewe Bwana, wewe wanitosha.
kila hatua zangu
Hatua wewe jua
wewe Bwana, wewe Bwana wanitosha. Wewe Bwana, wewe Bwana wanitosha. Wewe Bwana wangu, wewe Bwana wanitosha. Wewe Bwana wangu, wewe Bwana. Nyosha mkono juu, mwambie Bwana, wewe Bwana, wewe Bwana,
wewe wanijua.
kila hatua
Kila hatua
wewe Bwana,
wewe wanitosha.
kila hatua
Kila hatua
landorobo shekerebe,
jua
wewe Bwana,
wewe Bwana,
Kutoka kwangu na kuingia kwangu, kila hatua
Kila hatua
yangu wazi. Maisha yangu yote yajua wewe Bwana, wewe Bwana,
wewe wanitosha.
wajua kutoka kwangu na kuingia kwangu, kila hatua
Kila hatua wewe wazijua.
yangu wazi. Wewe Bwana, la koroboshekerebose
Wewe Bwana, wewe wanitosha.
kila hatua zangu,
Kila hatua
hatua zangu wazijua wewe Bwana wangu,
jua. Wewe Bwana, wewe wani.
la korobose la korobo
Jioni ya leo, jioni hii
hatua zangu
ni jioni ya pekee, ni jioni ya pekee, ni jioni ya pekee.
wewe Bwana,
Leo ni leo ya pekee,
wewe wani
leo ni leo ya pekee, leo ni jioni ya pekee, leo ni leo ya pekee, leo ni jioni ya pekee,
la hatua wazi wewe Bwana
jioni ya pekee, jioni ya pekee, jioni ya pekee, jioni ya pekee, jioni ya pekee,
wazi.
jioni ya pekee, ni jioni ya pekee. Kila eneo ambalo umezuiwa usipenye, usitoke. Kila eneo ambalo wamezuia, hawataki ongezeko la pesa, hawataki ongezeko la amani, hawataki ongezeko la mali, hawataki ongezeko la wateja. Tangu mwanzo Farao alikataa, lakini Waisraeli waliongezeka. Tangu zamani alikataa Farao, lakini Waisraeli waliongezeka, na mwisho wa siku Waisraeli walitoka. Hadi leo wako katika nchi yao. Nataka nitangaze jioni hii, leo hii ni jioni ya pekee. Unaweza kwenda mbele za Bwana na kukataa lile eneo wanaokuchelewesha nalo, lile eneo wanaokuchelewesha nalo, hiyo hali wanayokuchelewesha nayo, hayo mazingira wanayokuchelewesha nayo, unakwenda pale, unakataa pale, unaondoa pale, unang'oka pale, unapita pale, unapenya pale, unavuka pale, unaruka pale. Kama umenielewa, mama, umeelewa ninachosema, asante. Mama, umeelewa ninachosema, asante. Kaka, umeelewa ninachosema, asante. Unapenya, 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 unapenya. Nashukuru dada, umeelewa. Nashukuru kaka, umeelewa. Yaani unaomba kama hutaomba tena. Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Siwezi kudumaa, siwezi kudumaa. Maisha yangu hayawezi kudumaa, hawawezi kunikandamiza, hawawezi kunitumikisha, hawawezi kunichelewesha, hawawezi kuniharibia, hawawezi kunibomolea, hawawezi kunichomoa. Kwa damu ya Bwana wa majeshi, hawataniondoa, hawataniweza, hawatanikalia, hawatanichelewesha, hawatanisumbua, hawatanipinga. Karibu sana. Rabosa kaba. Asante mama, umeelewa. Asante kaka, umeelewa. Asante mama, umeelewa. Asante kaka, umeelewa. Asante mama, umeelewa. Asante kaka, umeelewa. Kaka wako achana naye yule. Hii meza sogeza. Hii meza sogeza. Ivute tu chini. Ivute tu hivi. Na ile ivuta hivi. Hey! Eti kila siku wewe uko hivyo hivyo. Kuna msimamizi hataki utoke, hataki uwe na furaha, hataki uwe na ndoa nzuri, hataki ulale vizuri. Eti kila siku mapambano, eti kila siku giza, eti kila kitu shida. Hapana, kuna kitu hakiko sawa. Mungu yuko hapa kutusaidia. Ametusimamisha ili ajidhihirishe, wanaotuzunguka wajue tunamwabudu Mungu aliye hai. Wanaotuzunguka wajue tunaenda katika ibada iliyo hai. Wanaotuzunguka wajue tuna msaada wa Mungu aliye hai kwa damu ya mwana kondoo.